Ya kupasa ulale na hii maiti siku 30.
Maiti tena?
Hivi Monica, kwa nini hutaki kunielewa?
Siwezi kuelewa maana wewe ndio unielewi.
Maana nini Monica? Ah, kumbe wewe jeuri eh?
Mi au wewe?
Wewe Monica, unataka kuleta mazoea.
Mazoea yapi?
Subiri nikuonyeshe.
Unionyeshe.
Leo nitakuua.
Wewe ndio utakuwa.
Leo atakuzika kwenu.
Wewe ndio atakuzika kwenu.
Subiri nikuonyeshe. Paka unazozania mwanamume? Huyu si mpenzi wa Sadiki huyu jamani. Ameua.
Halo?
Wewe ndo Sadiki.
Wewe nani? Boss kufahamu?
Leo ni siku yako ya kufa.
Wewe nani? Mbona umekaa kimya? Wewe nani? Wewe nani?
Mi Meli.
Siwezi kutoka.
Toka nje, kuna tatizo.
Tatizo gani?
Mpenzi wako amekufa.
Nimekuja kusikiza ujinga wako.
Ujinga wako wakati mpenzi wako amekufa. Amekufa kwa tena ukaone. Sadiki, acha basi masiara yako na wewe jamani. Ah. Sadiki amka basi, acha masiara wewe twende. Sadiki. Sadiki. Hebu acha basi masiara, twende basi ukaone jamani huko. Jamaa.
Mjomba.
Abe mjomba.
Mjomba umeua?
Hapana mjomba.
Niambie ukweli mjomba, umeua?
Hapana mjomba, sijaua.
Nifate ndani.
Nikufuate?
Nimesema nifate. Unamfahamu huyu?
Monica.
Huyu umemuua.
Hapana mjomba.
Nataka nikusaidie maana kuna mtu amekuona wakati unafanya hili tukio.
Saidia mjomba.
Sasa niambie, umeua kweli?
Ndiyo mjomba, nimeua.
Sasa kuna masharti ambayo nitakupatia.
Masharti tena?
Naam, kuna masharti nitakupatia. Masharti hayo yatakusaidia wewe kupoteza kabisa watu wasikufuatilie juu ya hili ambalo umelifanya. Je, upo tayari?
Sawa mjomba. Ndiyo mjomba.
Ya kupasa ulale na hii maiti siku 30.
Maiti tena?
Ni hivyo mjomba.
Hapana mjomba, siwezi.
Hiyo ndio msaada wako wewe. Inabidi ufanye hivyo kwa sababu sharti hilo ndio litakalo kusaidia. Kwa huna budi kufanya hivyo mjomba.
Sawa mjomba.
Jambo zito mjomba. Yangu ni haya.
Dada Lindima. Dada Lindima.
Vipi Mary? Karibu tupo.
Twende twende huko anakufa.
Wapi tena twende Mary?
Anakufa huko twende.
Nani anayekufa?
Na
Nani sasa? Mary unazidi kunichanganya. Eh? Sasa si useme. Sasa si uongee. Kimekukuta nini tena? Unazidi kunichanganya tu. Sema nani anayekufa huko?
Mnakufa wote.
Sadiki. Sadiki, kwa nini upo hapa?
Kwani nilala nje?
Nikuulize wewe.
Mimi nimelala ndani.
Umefikaje hapa sasa?
Wewe ndio umenileta wewe.
Mimi tena jirani?
Au wewe ni mchawi?
Tusifikie huko sasa jirani. Mimi nimekuja kilo safi tu, nimekukuta hapa nje umelala.
Sasa kwa ni mchawi wewe. Kwa fatafata maisha ya watu.
Hapana brother. Kama tumefikia huko basi. Za asubuhi.
Mjomba Li? Wewe mjomba. Mbona upo hapa?
Mjomba, mimi siwezi kulala na maiti.
Kwamba huwezi kulala na hiyo maiti, utakufa mjomba.
Kufa tena?
Na maisha watakuja kukuchukua.
Wakina nani hao mjomba watakuja kunichukua?
Twende kaisafisha maiti.
Kusafisha maiti?
Acha ubishi mjomba. Ninapokuambia hivyo mjomba, namaanisha kwamba huu ulimwengu umejaa matatizo na giza nene. Hiki ulichokifanya mjomba si kwamba kimefurahishika kwa watu. Amini kwamba ndio umetengeneza uadui mkubwa sana. Kujivua katika hili hauna budi mjomba, inabidi tu kulala na hiyo maiti.
Sawa mjomba, nitajaribu.
Sio kwamba utajaribu mjomba, hii ni vita kubwa sana, acha kuifanyia masihara. Kwa katika hili nilikuwa naomba mjomba, ungana na mimi. Acha kunibishia mjomba, utapotea. Naomba tuingie ndani kaisafishe maiti. Kwa kuwa ulishindwa kulala nayo, naomba ufanye hili.
Sawa mjomba.
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom. The number you're calling is currently not reachable. Please try again later.
Usiogope, nitakusaidia. Rina na mjomba wake walitaka usiseme ukweli kuhusu kifo cha dada yangu. Sema asante Mungu.
Asante Mungu. Mungu wangu, kiukweli nilipata shtuko kubwa sana kwa haya yaliyokuwa yanaendelea kwenye maisha yangu.
Imefika.
Siku gani imefika kwa naongea na nani?
Ni kifo. Leo ni siku yako ya mwisho duniani.
Kifo na siku yangu ya mwisho duniani kivipi? We nani?
Ni kifo. Jiandae kupokea zawadi yako.
Zawadi?
Ndiyo zawadi.
We unazungumza kama nani? Halo kaka. Humu ndani sipaelewi.
Upaelewi?
Naomba uje haraka sana.
Nakuja.
Leo siku yenu ya mwisho.
Kaka, haya ndo mauzauza yanayonisumbua humu ndani.
Sawa sawa, nakuja.
Fanya haraka.
Haya, poa dada.
Inakupaswa uioshe hiyo maiti.
Hakuna maiti kitandani.
Unamaanisha nini?
Hakuna maiti kitandani mjomba.
Kuna tatizo mjomba. Mjomba, kuna mtu yuko hai anaishi.
Nani huyo mjomba?
Namaanisha maiti ipo hai.
Maiti yuko hai?
Mjomba, kwani ulimuua?
Hamna mjomba. Maana alikuwa
Alikuwa akifanya nini?
anamchukulia mpenzi wangu.
Akuchukulia mpenzi wako?
Ndiyo mjomba.
Huyo mpenzi wako anaitwa nani?
Sadiki.
Tumekwisha mjomba. Mjomba, utakufa.
Nitakufa?
Sasa inabidi uondoke katika kijiji hiki haraka iwezekanavyo mjomba.
Sawa mjomba.
Inabidi uondoke tena sasa hivi. Mjomba, shika hii begi. Humu kuna kila kitu chako, kila kitu.
Kwa nini umemuua dadangu aliyebaki peke yake duniani?
Mkuu, Naomba umsamehe mwanangu.
Mkuu wako nani mjomba?
Nataka damu yake.
Unataka damu yangu? Kwanza wewe nani? Jitokeze.
Unataka kuniona?
Ndiyo, njoo chukue damu yangu kama unaweza.
Mjomba, acha kumuuzi mkuu wangu.
Unakufa.
Abe, kaka. Naogopa.
Kuna nini dada?
Kuna mauzozo, kuna sauti ya ajabu. Afadhali kaka umekuja.
Kuna changamoto gani dada?
Kaka, kuna namba tangia asubuhi inanisumbua. Alafu inasikika sauti ya mtoto wa kike ananitisha mimi maisha.
Namba ngeni?
Ndiyo kaka, mimi naogopa.
Mbona mimi namba ngeni unipigia na mimi ikinitishia maisha pia? Ikiishia 90.
Hiyo hiyo kaka, na mimi imenitafuta. Basi atakuwa ni nani huyu?
Dada, punguza pressure.
Kaka, mimi naogopa.
Nawapa siku 3. Nataka haki yangu.
Kaka, huyo ni nani?
Dada, mimi simfahamu.
Nataka haki yangu.
Kwani wewe ni nani?
Mimi ni kifo chenu.
Kifo chetu?
Nataka tukujue nani?
Nataka kuniona?
Ndio.
Nataka kuniona?
Ndio.
Ndio.
Lindima, mwambie ukweli kakaako.
Ukweli upi?
Mwambie ukweli kakaako.
Kaka, leo nitakwambia ukweli.
Ukweli gani dada?
Ukweli ni kwamba marehemu mume wangu aliua familia ya kaka yake, na hiyo familia ndio ya huyu binti, kwa sababu ya tamaa ya mali. Kaka yake alikuwa ana pesa nyingi kumzidi yeye. Hiyo siku ilikuwa hivi, Alienda kama mgeni, akafika akaweka sumu katika chakula, ila dada yake na huyu alikuwa hayupo, na dada yake na huyu ndo mpenzi wako wewe.
Kwani mimi nakosa gani dada?
Kaka, wewe huna makosa, mimi ndo mwenye makosa na mume wangu.
Leo nitaua wote kama mlivyoifanyia familia yangu.
Samehe.
Na wewe nitakusamehe kwa sababu ya heshima ya dada yangu. Baba, mama na dada yangu, laleni mahala pema huko mliko, maana wabaya wote nimewamaliza.